Baadhi ya vyama vya ushindani. Kwa hivyo moja kati ya mambo makubwa yatakayokumbukwa kwa Bwana Kikwete ni kwamba ni mwenyekiti wa CCM aliyeorodhesha ushindi mkubwa kabisa ndani ya mfumo wa vyama vingi hapa nchini Tanzania wa zaidi ya asilimia 80 katika kura yake ya kwanza wakati anakuja katika mfumo wa vyama vingi. Nitaendelea kumzungumzia bwana huyu baada ya Eshe Muhidini ambaye anasema kule nje ana chochote cha kuzungumza. Eshe.
Marin Hassan Marin na historia hiyo ya Chama cha Mapinduzi, hususan katika ile dhana ya kukabidhiana uongozi ambao sasa hivi tunakwenda kwa mwenyekiti wa tano. Niko na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rorya, Mheshimiwa Samuel Kiboye. Rorya iko kule mkoani Mara. Maadili ya Chama cha Mapinduzi yanatakiwa kuanzia ngazi ya chini kabisa. Wewe uko wilayani, unalizungumziaje hili? Manake mmomonyoko unaanzia kwenye ngazi ya chini.
Asante sana mwandishi wa habari. Maadili kweli inaanzia chini kwenye ubalozi shina mpaka kwenye tawi, kata na wilaya. Sisi Chama cha Mapinduzi tumejenga maadili kuanzia kwenye shina, kwenye tawi na kata, kwa sababu sisi viongozi ambao wana maadili lazima tuwajadili na tuwataki kwenye chama, kwa sababu chama chetu ni chama iliyojengeka kwenye maadili nzuri. Hata ndio maana kwenye uchaguzi uliopita wale viongozi ambao walikuwa hawana maadili kwa kweli hawafai kuwa kwenye chama, kwa sababu sisi tunasema chama kwanza, mtu baadaye. Hiyo ni maadili ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ukiona mtu anaweka mtu mbele anaacha chama, huyo ana maadili ya chama.
Kwa hiyo nadhani hapa katikati palitokea sekeseke la aina gani labda?
Kwenye chama kikubwa kama Chama cha Mapinduzi hayo ni vitu vya kawaida, lakini chama chetu iko imara na chama chetu inaendelea kuwa imara, na mimi sidhani kwamba kuna wapinzani wanaoweza kutoa hii chama kwenye madaraka, kwa sababu sisi tunaijua. Ndio maana tunaitoa hivi, tunakaa, na ndio maana imejengeka kwamba kiongozi anamkabidhi mwenzake aendelee pale alikoishia, na yeye ashike kijiti aendelee. Ndio maana unaona uongozi wetu ni mzuri kuliko wale vyama vya upinzani ambao mwenyekiti ni huyo huyo, akienda ni huyo huyo. Sisi tunabadilisha madaraka. Mwaka 2017 inakuja hapa mbele, sisi wenye viti tunaachia madaraka, uchaguzi unaendelea. Kama umeamua kurudia unarudia. Ndivyo ilivyo chama chetu cha Mapinduzi.
Nasikia unaitwa namba 3. Hebu niambie hii namba 3 imekujaje?
Ni jina kama ya kwako wewe, unaitwa nani? Ni jina langu la namba 3, ni jina kamili, na hii ni jina ambayo imezoeleka na ni jina ambayo inaendelea.
Haya, nashukuru sana. Huyo ni mwenyekiti wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rorya, Samuel Kiboye.
Asante sana.
Anatokea kule mkoani Mara. Bado tunaendelea na mahojiano na sasa hivi naye katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Kilombero, ndugu Kifyoga, karibu sana. Tubaki tunazungumzia maadili katika Chama cha Mapinduzi. Hapo awali au sura ya Chama cha Mapinduzi huko nyuma ilikuwa ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Unadhani bado CCM ni chama cha wakulima na wafanyakazi?
Dhana ya Chama cha Mapinduzi ya kwamba chama hiki ni cha wakulima na wafanyakazi bado iko pale pale, na ndio maana unaona hata kwenye bendera zetu kuna jembe na nyundo. Lakini kwa kuwa wafanyabiashara na wenyewe wamekuwa ni wanachama, wanakuwa na haki ya kugombea. Ndio maana unakuta wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania wanasema Chama cha Mapinduzi ni chama sasa kimechanganya, kuna wafanyabiashara. Lakini katika katiba hakuna eneo ambalo linamkataza mfanyabiashara kugombea.
Lakini huoni kama hilo kidogo limeteteresha?
Ni kweli limeteteresha, lakini ni kwa kuwa wale wanaoingia hawaingii katika misingi ya halali, kwa kuwa wanatumia nguvu nyingi kutokana na uchumi wao, na ndio maana unakuta wanaogombea ambao hawana uchumi hawapati nafasi.
Tunakwenda kwenye miaka 10 ya mwenyekiti mpya, mwenyekiti wa tano wa Chama cha Mapinduzi, nini kifanyike?
Mimi naamini kabisa baada ya kazi ambayo imetuleta Dodoma leo hii, baada ya kumpata mwenyekiti wetu mpya ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Naamini CCM itabadilika kwa kiwango kikubwa, kutakuwa na maadili sahihi ndani ya chama chetu na maadili yatakuwa yamekaa vizuri. Naamini hivyo kwa sababu nimeona uwezo wake wa kufanya kazi katika utendaji wa serikali.
Asante sana. Ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilombero, ndugu Kifyoga, nakushukuru sana. Mtazamaji wa TBC, kama ndio kwanza umejiunga nasi, tuko Dodoma katika kituo cha mikutano. Tunakuletea matangazo ya moja kwa moja ya mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi, ambapo hii leo mwenyekiti wa tano anakabidhiwa uongozi. Naam, na hapa sasa hivi naye mheshimiwa sana Hussein Bashe, yeye ni mbunge wa Nzega. Karibu sana TBC.
Asante, nashukuru.
Tumzungumzie mwenyekiti aliyepita wa Chama cha Mapinduzi au ambaye anamaliza muda wake hivi punde, Dr. Kikwete, unamzungumziaje?
Rais Kikwete amekuwa mwenyekiti wa chama chetu kwa kipindi cha miaka 10. Amekuwa mwenyekiti wetu kwa kipindi cha miaka 10, lakini jambo la pili ni mtu ambaye amekuwa ndani ya chama hiki kwa muda mrefu, ameweza kututransform katika vipindi mbalimbali ndani ya chama chetu. CCM toka TANU mpaka leo ni zaidi ya miaka 50. Ni chama pekee ambacho kimetransform toka wakati wa mfumo wa chama kimoja, lakini vile vile tumeenda kwenye mfumo wa vyama vingi, na Rais Kikwete ameongoza chama chetu katika kipindi ambacho ni kigumu sana. Tumepita misukosuko mingi, lakini ametuvusha salama, na leo ana handover chama chetu kwa Rais Magufuli kikiwa chama kile kile ambacho kilikuwa mwaka 95, mwaka 2005 wakati anakabidhiwa yeye, na leo anaki handover kwa Rais Magufuli kikiwa chama bado strong, kinaongoza serikali na kina changamoto mpya. Kwa hiyo Magufuli anakuja kukutana na changamoto mpya tofauti na alizokutana nazo Rais Kikwete.
Unadhani Chama cha Mapinduzi bado ni chama cha kuigwa au chama cha mfano?
Ni chama ambacho wataalamu wengi wanahitaji kukifanyia tafiti. Kama ni kwenda kujifunza, basi hiki ni chama ambacho kimepitia mabadiliko na misukosuko ya aina nyingi sana. Kwa hiyo ni chama ambacho ni cha mfano. Kama hakikuwa chama strong, leo hii CCM isingekuwepo. Lakini chama hiki kimepitia misukosuko na bado kimetoka kuwa chama imara, na leo Rais Kikwete anakikabidhi kwa Rais Magufuli kikiwa chama imara. Kimeshinda uchaguzi, na watu wengi wanajaribu kuanalyze ushindi tuliopata katika uchaguzi mkuu. Katika hali ya kawaida, chama chenye umri wa miaka 50 na ambacho kimekutana na mabadiliko mbalimbali, ushindi tulioupata kwenye general election mwaka jana ni tafsiri sahihi kwamba chama hiki ni chama strong.
Nadhana kwamba wananchi wamepoteza imani na Chama cha Mapinduzi, hili ni kweli au wewe unalizungumziaje?
Tafsiri ya kwamba wananchi wamepoteza imani ni subjective, sio objective, kwa sababu unaposema wananchi wamepoteza imani kuna taswira za kutazama. Moja, kipimo cha kwanza ni uchaguzi. Serikali za mitaa CCM ina asilimia ngapi? Madiwani tuna asilimia ngapi? Wabunge tuna asilimia ngapi? Na uraisi tuna asilimia ngapi? Hii ni indication ya kwanza. Lakini indication ya pili, unaposema kwamba watu wamepoteza imani na CCM, you provide them with alternative. Lazima uwape kwamba mbadala wa CCM ni huyu. Kwa hiyo mtujiulize, kuna mbadala wa CCM? Hakuna. Kwa hiyo ndio maana sisi wana CCM tunaamini CCM inapitia mabadiliko mbalimbali na tutafanya reform kutokea ndani.
Mheshimiwa Hussein Bashe, mbunge wa Nzega, na kurudishia matangazo Marin Hassan Marin, alafu tutarejea tena na mahojiano.
Ndani ya ukumbi wa wajumbe wa CCM wamechangamka kwelikweli. Esha, nimependa Bashe wakati unamzungumzia mwenyekiti ambaye atakabidhi uongozi punde hivi wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Jakaya Kikwete, kwamba ameivusha CCM katika wakati mgumu. Ni kweli wakati mgumu.
Nitakuchukua mbali kidogo mtazamaji, kukuonesha ugumu huu aliozungumzia Hussein Bashe punde hivi wakati anazungumza na mwenzangu Hashim Mahidin pale nje. Katika miaka 5 iliyopita inasadikika chaguzi nne kali sana barani Afrika zimewahi kutokea. Ni chaguzi ya Goodluck Jonathan versus Mohamed Buhari, chaguzi ya rais wa sasa wa Afrika Kusini Jacob Zuma na bwana mdogo Julius Malema, chaguzi ya Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Amolo Odinga, na chaguzi ya Dr. John Pombe Magufuli na bwana aliyekuwa waziri mkuu wa zamani wa taifa hili Bwana Edward Lowassa, ambaye alikuwa ni muumini pia wa siasa hizi za rangi ya kijani na baadaye kubadili mkondo na kwenda katika muungano fulani hivi. Hebu tusikie tangazo la hapa ndani kidogo, alafu nitaendelea kuiweka hii sawa, nikionyesha jinsi ambavyo mwenyekiti wa nne ameivusha CCM katika hali hii.
Viongozi wetu wako hapo sasa, karibu wanataka kuingia. Toti, tupashe kwa dakika 2, alafu mniruhusu niwalete viongozi wetu.
Ruhusiwa kupasha, hebu nimalizie hili. Kwa hivyo Rais Kikwete kusimamia mageuzi yale ya kuja